Kuweza kutuongoza katika makala ya hivi leo si mwingine bali ni Ustadh Abu Muhammad. Tulikuwa naye juma jana, hivi leo pia tutakuwa tuko na yeye, mada kuu ikiwa mambo yanayowaharibu vijana, mambo yanayowaharibu vijana. Makinika uliko hapo uweze kupata faida tele ndani ya darasa letu la siku ya hivi leo. Karibu sana Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني بجاه خير الأنام. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, ikiwa ni Jumaa ya mwisho ya mwaka hunu wa Kiislamu tulionao, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotutunga ndani ya mwaka mzima hunu, atupe tena afya na uzima tuweze kumtekelezea ibada katika miaka ijayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitie mapenzi nyoyo zetu, tupendane sisi Waislamu kama ambavyo kwamba watu wameshikamana katika miaka iliyopita, na ushikamano huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala autilie nguvu katika miaka ijayo. Shukrani zangu za dhati zimwendee Ustadh Muhammad Ali Uthman, mudir wa Markazu Salihina, ambaye kwamba ndi sababu kubwa ya sisi leo kupatikaniwa katika idhaa za Rahma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipe nguvu idhaa kama hini, izidi kufanya kazi ambayo kwamba yafanya, na ikawa jamii yafaidika kupitia redio na idhaa kama hini. Ndugu zangu Waislamu, mada ambayo kwamba imetangulizwa kutangazwa, vijana na mambo ambayo kwamba yawaharibu vijana. Ndugu zangu Waislamu, kipindi cha ujana ni kipindi kimoja muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ndiyo kipindi ambacho kwamba kwenda mbio kwa mwanadamu kwake ni rahisi katika wakati wa ujana wake. Na wenye kusema wasema ujana unaanza pale mtu anapobaligh, tabda'u min sinni albulughi ila al-arba'in, huanza pale mtu anapokuwa amebaligh mpaka kufikia miaka ya 40. Hicho ndicho kipindi ambacho kwamba ni cha ujana. Hata Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yutuambia, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, kifikia miaka ile 40 ndiyo miaka ambayo kwamba miaka ya nguvu, mwili waweza kwenda mbio, ibada mtu aweza kufanya vizuri, na harakati zake za maisha aweza kuzitekeleza bila ya tatizo lolote. Vijana wa kiume hum rijalul ghad, ndio watu wazima wa kesho, wa thamaratul mustaqbal, na ndiyo matunda ya future. Wa amalul mujtama'i, pia ndiyo tamaa ya jamii ikiishi ikiwa na vijana wa kiume, wajua hawa ndio wazee wetu wa kesho. Na namna hiyo hiyo pia vijana wa kike, fahunna al-ummahatu, hao ndiyo mamama wa baadaye. Wa biaidihinna, na mikononi mwao, yatakharaju al-udhama'u min ar-rijali wan-nisa, kwatokeza wengi wakubwa katika wanaume na wanawake. Kwa hiyo vijana wa kike na vijana wa kiume, kipindi kile cha ujana ni kipindi kimoja muhimu sana ambacho kwamba mtu afaa kukitunga na kukitumia ipasavyo katika maisha yake. Ndio maana leo tukasema tuzungumze ujana na yapi ambayo kwamba yanauharibu ujana wa mtu. Marhalatu shabab, marhala ya ujana, marhalatul quwwa wal fursa, ndiyo marhala ya nguvu na ndiyo marhala ambayo kwamba mtu ana fursa ya kufanya lolote.
Kile kipindi cha ujana ndiyo kipindi ambacho kwamba mtu ana nguvu zake na ana nafasi ya yeye kutekeleza jambo ambalo kwamba yuhitaji kulitekeleza. Ndio utamwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika hadithi, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla mambo matano hayajakukuta. Akasema jambo la kwanza katika matano hayo, shababak qabla haramik, patiliza ujana wako kabla ya utu uzima wako. Manake ni wakati mmoja muhimu sana uupatilize, uutumie ipasavyo, usije ukapata hasara siku ya Kiyama kwa kuwa ujana wako umeutumia katika hali ambayo kwamba haistahiki. Kisha akayafuatishia mengine akasema, wa faraghaka qabla shughlik, patiliza pia kuwa na muda kwako kabla ya kuja kuwa una shughuli, uko busy. Wa hayatak qabla mautik, patiliza pia uhai wako kabla ya kufikia mahali umekufa. Wa sihatak qabla saqmik, patiliza pia siha yako, uzima uliokuwa nao kabla huja kuwa mgonjwa. Wa ghinaka qabla faqrik, na pia patiliza ukwasi wako, kuwa nacho kwako kabla hujafukarika. Kwa utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kuwaedhea umma wake kwamba wapatilize matano kabla matano, aliutaja ujana ukawa ndio jambo la kwanza. Patiliza ujana wako kabla utu uzima hauja kuingia. Ndio katika hadithi nyingine akasema, badiru bil a'mali sab'a, fanyeni haraka kufanya amali kabla mambo saba hayaja wakuteni. Akasema, hal tantadhiruna illa faqran munsiya, hivi mwango hamkai isipokuwa mwangoja ule ufukara ambao kwamba utakusahauzisha Mwenyezi Mungu, ufukara ambao kwamba utakufanya usahau kila kitu kutafuta utajiri. Wa harama mufannida, au wakaa wasubiri utu uzima ambao kwamba utakuwa umekumaliza, huna nguvu zako. Tunaona pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kwamba akwambia huu wakati ulionao wa ujana upatilize, usikae ukaongoja uzee kisha ukawa watamani angalau uregeshwe katika ubarobaro wako ufanye mambo ambayo kwamba hujawahipo kuyafanya. Ndio yale mashairi yule mwenye kusema husema, ya laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima fa'ala almashib, natamani angalau barobaro urudi siku moja ni upe habari namna ulivyouharibu utu uzima wangu. Kwa hiyo kabla huja kuja kusema ya laita shababa yaudu yauma, huu ujana ambao kwamba uko nao kijana mwenzangu, upatilize na uutumie vizuri, usifanye mambo kisha ikawa ni majuto kwako siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume katika hadithi yatuambia, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in, halitonyanyuka gula mtu siku ya Kiyama mpaka ataulizwa mambo mane. Kila mmoja kati yetu mambo manne haya na maswali manne haya ya mgoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kumuuliza maswali kama hayo. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in, akasema an shababihi fima afnah. Kwanza an umrihi, utaulizwa kwanza umri wako, umeishi mwaka, umeishi miaka miwili, umeishi miezi sita, swali la kungoja kuja kuulizwa. Kisha baada ya swali hilo, wa an shababihi fima ablah, huu ujana wako umeumaliza katika hali gani? Manake ni wakati wa nguvu, ulikuwa una uwezo wa kufanya lolote. Basi wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumuuliza kila mmoja kati yetu ubarobaro wake. Awe ni mwanamume, ubarobaro wake ataulizwa; awe ni mwanamke, ujana wake pia nao ataulizwa namna alivyokwenda kuutumia. Ndio kimwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kuzungumza masala ya ujana na alipokuja kuzungumza masala ya ndoa, akasema ya ma'ashara shabab, enyi kongamano la vijana. Hakusema ya ma'ashara shuyukhi, kongamano la watu wazima, la, bali kongamano la vijana. Akasema man istataa minkumul ba'ata, yoyote kati yenu nyinyi vijana ambaye kwamba aziweza gharama za kuoa, faliyatazawaj, na aoe. Tuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati yuwahimiza watu kuingia katika swala la ndoa, aliwanadia vijana akiwaambia, yoyote ambaye kwamba aweza kati yenu kutekeleza au kugharimia Masala ya ndoa, kumweka mwanamke vizuri, kumlisha na kumvisha na kumpa haja zake za kimwili, faliyatazawaj, basi na aoe, fa innahu aghadhu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kwa sababu jambo la kuoa litakudhibiti sehemu zako za siri na litakutuliza jito lako. Utakuwa una mahali pa kuangalia na una mahali pa kupelekea hisia zako. Waman lam yastati' fa alayhi bisawm, kisha Mtume akasema ambaye kwamba hawezi kufanya jambo hili la kuoa, maanake gharama zile hanazo kwa sampuli moja au nyingine, ima kipato chake ni kichache, hawezi kumgharamikia mwanamke, au mwili wake hauwezi kumhudumia mwanamke, ikiwa hawezi katika yote hayo, fa alayhi bisawm, basi ajilazimishe na kufunga, fa innahu lahu wija, hiyo funga itamkinga yeye kumpeleka katika maasia. Tona aziwaj bihi yahsulu tahsin, ndoa ndio ambao kwamba kwayo kupatikaniwa mtu kujitunga, kuweza kujihifadhi. Wasaumu bihi tasuddu turuqa ash-shahwati allati tuaddi ila al-ma'siyah, saumu ndio ambao kwamba yaziziba zile ndia za maasia, yaziziba zile ndia za matamanio ambayo kwamba yatakupelekea wewe kwenye kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona ujana umezungumziwa sana, ujana umezungumziwa kwa kina sana, kwamba ni nafasi kubwa ya mtu kuitumia katika maisha yake. Hata Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuzungumza masala ya Ashabul Kahfi akasema, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Hao Ashabul Kahfi ni vijana ambao kwamba walimwamini Mola wao, wazidnahum huda, kisha na sisi tukawazidishia uongofu. Vijana wale kina Maximilianos na wenzake sita na yule mbwa alokuja kusuhubiana nao akienda nao, kila ukiitaja idadi ya Ashabul Kahfi utaambiwa na mbwa pia yuko katika idadi hiyo. Ukisema ni watano, basi ujue sita wao ni mbwa. Ukisema ni wanne, ujue watano wao ni mbwa. Yote nini? Kutuonesha kwamba kipindi cha ujana, ndugu yangu Muislamu, ni kipindi kimoja muhimu sana. Ni kipindi ambacho uzee wako kuja kuwa imara ni namna utakavyokuwa kwenye ujana wako, na uzee wako kuja kuuharibu ni namna utakavyokuwa katika ujana wako. Ni wangapi na wangapi katika maisha yao mtu aweza akapata maradhi katika utu uzima, kisha akija akifuatilia kilichompelekea kupata maradhi hayo, akajikuta kwamba ujanani kuna jambo lilifanya, jambo lile likija likamdhaifisha moja katika kiungo chake wakati wa utu uzima. Tamba wewe ulikuwa ukifanya kadha, ulikuwa ukifanya hivi, ulikuwa ukifanya hivi. Utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akasema, ihfadh maniyak, ya hifadhi mani yako, fa innahu mukhu saqaika, fa innahu nuru ainaika, mani ndiyo nuru ya mato yako, wa mukhu saqaika, na ndiyo nguvu ya miguu yako. Kwa hiyo unapokwenda kuyatezea katika ujana wako, ujue unakuja kuharibu ule utu uzima wako katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ukiwa huu ndio ujana na namna unavyokuja kuelezwa, utaona kwamba ni fursa mtu afaa kuitumia vizuri. Yapi ambayo kwamba yaweza kuharibu ujana wa mtu? Yako mengi. Tukizungumza masala inhiraf, ashababu wa asbabu al-inhiraf, ujana na sababu za kuharibika ujana, asema al-inhiraf huwa al-mailu an shay. Inhiraf ni kupondoka, yani kulemea kwenda kwengine. Ima utalemea aqadiyan, kiitikadi yako, fikriyan, kifikra zako, khuluqiyan au kimaumbile, kikitabia. Aweza mtu akalemea katika hali nyingine katika ujana wake, kifikra zake, kiitikadi yake. Ima alikuwa na itikadi kadhaa, akaja akawa na itikadi nyingine katika ujana wake. Fikriyan, fikra zake, alikuwa na fikra kadhaa katika hali yake ya maisha, baada ya muda, kabla ujana wake hajaumaliza, akawa ana fikra zingine. Khuluqiyan, pia kitabia zake mtu aweza alikuwa na tabia kadhaa, na baada ya muda akaja akaadapt tabia nyingine katika maisha yake, akawa amebadilika. Labda alikuwa ni mwerevu, akaja akawa hivi, labda alikuwa ni mcheshi, akaja akawa na hasira, kuja kubadilika badilika. Kwa hivyo inhiraf ni moja kati ya mambo, ima uwe mtu atabadilika kiitikadi zake, kifikra zake na kitabia zake. Mmoja katika mambo ambayo kwamba yamuharibu ujana na kijana Akiwa na jambo kama hilo ameuharibu ujana wake mpaka utu uzima wake. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, al-i'radhu anil kitabi was sunna, kutupa au kupeana mgongo kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kujiweka mbali na Qur'ani, kujiweka mbali na hadithi na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika aya tuambiwa, man a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote mwenye kupeana mgongo, mwenye kwenda kinyume na utajo wangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu kama huyo ana maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na pia mtu kama huyo tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Nini alichokifanya? Ameenda kinyume. Qur'ani yamueleza kadhaa, yeye akienda kinyume na Qur'ani itakavyo. Sunna za mueleza kadhaa, akienda kinyume na sunna namna zitakavyo. Utaona jambo la kwanza ambalo kwamba la muharibu na la kumfisidisha kijana maisha yake ni kuenda kinyume na mafundisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwenyewe alisema katika hadithi, taraktu fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di, nimewaatia nyinyi vitu viwili vizito ambavyo kwamba endapo mkishikana navyo vitu viwili hivyo hamtopotea daima baada yangu, kitab Allahi wa sunnati. Na katika hadithi nyingine, riwaya nyingine tuambiwa kitab Allahi wa itrati, nimewatia kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala na nimewatia sunna zangu. Kwa hiyo mwenye kushikamana na hivi viwili katika maisha yake hawezi kupotea. Kwa hiyo unapotoka katika hivi vitu viwili, ukienda kinyume na Qur'ani, ukienda kinyume na sunna, ni moja kati ya sababu za kumfanya kijana akatoka katika haki akaingia katika batil na kuwaharibu ujana wake. Jambo la pili ambalo kwamba lamfanya kijana kuharibika maisha yake, sheitan, ambaye huyu inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, sheitan kwa ninyi ni adui, mfanyeni ni adui. Yani mtu aeni kwamba huyu ni adui, asikupitishie ushauri sheitan, asikupitishie fikra, ila fikra zile za kupelekea katika matatizo. Inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, tuambiwa shetani hupita katika kwa mwanadamu kwa mapitio ya damu. Namna inavyozunguka damu yako katika mwili wako ndiyo namna shetani anavyozunguka na kuutezea mwili wako. Kwa hiyo adui wa pili ama jambo la pili ambalo kwamba lampelekea kijana kuharibika ni shetani, ambaye shetani huingia watu wote, huingia watu wazima, huingia na vijana, lakini haswa hawa vijana ambao kwamba bado wana nguvu zao, bado aweza kuswali raka hata 100 kwa usiku mmoja, aweza kufanya ibada, aweza kufunga ile saumu ya Daud, kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, akifunga siku akiata siku, aweza kijana kufanya sunna kama hii na mwenendo kama huo. Huyo ndiyo shetani amtakaye kumpoteza. Tuambiwa siku moja shetani alituma kundi lake kwenda kupoteza watu. Akatoka kundi likatoka, kila mmoja huyu akwenda mashariki akenda, akwenda magharibi akenda, kila mmoja aenda kupoteza watu. Na jioni watu kama wale waje walete matokeo kwamba mimi leo nimepoteza mtu kadhaa, nimepoteza huyu, nimempoteza huyu na huyu. Akatoka wakaenda zao. Wa kwanza akaenda akatia utesi kati ya mke na mume mpaka wakaatana. Mwingine akaenda akatia utesi kati ya ndugu mpaka wakakatana. Mwingine akaenda akawapiganisha watu waliokuwa kitambo hawapigani mpaka wakapigana. Kila mmoja akaenda kufanya lake, na jioni kuja kuleta matokeo kwamba mimi leo nimefanya hivi na hivi na hivi. Na alikuwa Ibilisi siku hiyo tuambiwa ameweka zawadi ile taj, ile kofia ya uheshimiwa atavishwa yule ambaye kwamba amefanya kazi mzuri. Basi jioni waliporudi, yule wa kwanza akaeleza akasema, mimi bwana nimeenda nikapata wanandoa wamekosana kidogo, mimi nikaingia kwenye nafsi zao nikawatezea mpaka sasa nimeondoka, wameatana. Ibilisi akasema yule mkubwa wao kwamba umefanya jambo, lakini hao baada ya muda watapatanishwa, watapatana na watarudiana. Akaja mwingine akasema, mimi nimeenda nimepata watu ndugu wawili walikuwa wapendana, nikatia utesi kati yao mpaka saa hii hawa mkuani. Ibilisi akasema hao pia watakuja kupatanishwa siku za mbeleni na watapatana sababu ni ndugu.
Basi kila mmoja akataja lake. Mmoja akaja akasema, mimi nilikuwa nazunguka kutafuta watu kuwapoteza, nikaona vijana waenda zao madrasa kusoma, ndiani mimi nikajigeuza mtu na gololi zangu, nimechukua gololi zangu nyingi sana, nikakaa chini ya mti. Walipokuwa wapita vijana karibu 8, watoto wadogo wale, nikawakusanya, nikamwambia jamani, ndooni tuteze. Na vijana kwa mitezo wakaingia katika ile hali, wakaja wakateza, wakateza mpaka wakachelewa madrasa, time ya kurudi nyumbani ikafika, wakaenda zao nyumbani wakala lunch. Takunda semaje? Mbasa semeni munchelewa madrasa. Wakaenda nyumbani wakala lunch, wakarudi tena saa 8, wakapita na pale pale ambapo yuko yule bwana, wakampata tena, akawatezesha gololi mpaka time za kufika za kurudi nyumbani zikafika, wakarudi zao nyumbani. Basi kani mtindo ni huo, kila siku yeye huwapoteza kuja kuwatezesha mpaka wakaanza kuzoea ile mitezo na wakasahau kusoma. Ibilisi kusikia hili kwamba huyu katika wafuasi wake anakwenda kufanya kazi ya kupoteza watoto wadogo vijana, akasema huyu ndiye ambaye kwamba yuwafaa kupewa hii kofia ya uheshimiwa, kwa sababu alichokifanya yeye hakupoteza tu wale vijana, bali amepoteza jamii nzima inayokuja baada ya hao vijana katika utu uzima wao. Kwa hiyo huyu ndo amefanya kazi. Ama nyinyi wengine mlokwenda kupiganisha watu, wengine wakauana, wengine wakaatana, hizo ni kesi ambazo kwamba baadaye wakikutanishwa hao na kupatanishwa watapatana. Ama huyu alokuja kushika vijana na kuwapoteza, kuwatia katika mitezo, mara hichi mara hichi, hawakwenda kusoma dini yao siku ya kwanza mpaka ikafika miezi mpaka mpaka mpaka, na ikawa ndo mtindo wake huo mpaka sasa hivi vijana kusoma hawataki. Huyu ndio aliyefanya kazi kubwa kuliko nyote. Kwa hiyo adui wa pili wa kupoteza ujana wa kijana ni shetani. Kwamba shetani kwetu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ni adui, na tumfanye kwamba shetani adui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuamrisha malaika wamsujudie Saidina Adam, baada ya kwamba Saidina Adam amepambanukana na malaika kuonekana kwamba ana ilmu, wa'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradhahum 'ala al-malaika, alifundisha Saidina Adam majina yote. Malaika walipokuja kuulizwa majina ya vitu ndani ya pepo, wakasema la ilma lana illa ma 'allamtana, hatujui. Saidina Adam akaambiwa ambihum bi asma'ihim, wape waambie majina hivi vitu. Walipokuja kuambiwa, falamma ambaahum, alipokuja kuambia wakabainikiwa kwamba Adam amekuwa mtukufu kwao sababu ile ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha malaika wamsujudie Saidina Adam sijida ya kumheshimu. Wakasujudu malaika wote isipokuwa Ibilisi, akapinga, hakutaka kusujudu, akapinga kabisa. Na Ibilisi alikuwa ni katika majini. Majini waliteremshwa ardhini miaka 2000 kabla ya mwanadamu kuumbwa. Majini kuja huku wakafanya uharibifu mkubwa sana, wakauana, wakamwaga damu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wataka kumuumba mwanadamu, alipokuja kwamba malaika, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, mimi nitaleta kiongozi, nitaweka kiongozi ardhini. Malaika wakakumbuka tukio walilokuja kulifanya majini huku, kuja kupigana, kuja kumwaga damu, wakasema ataj'alu fiha man yufsidu fiha, Mwenyezi Mungu wampeleka kiumbe ambaye kwamba atafanya uharibifu, wayasfiku dima, na atamwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi tukusabih, tukutakasa. Manake waliona kile walichokuja kukifanya majini huku ardhini, wakajua kwamba akiletwa mwanadamu labda atakuja kufanya kama kile kile ambacho kama majini wamekifanya. Kwa hiyo wakati vita vya majini vaendelea, Ibilisi alikuwa ni mtoto mdogo. Malaika wakamwonea huruma, wakaja wakamtukua, wakaenda wakaishi naye na jamii ya malaika kule, lakini akawa kiasili ni jini. Lakini kwa kuwa ameleleka na malaika, alikuwa lazima atoe zile tabia za kimalaika kwa sababu ameleleka kule. Akakaa nao, lakini siku walipokuja kuamrishwa malaika wamsujudie Saidina Adam, ndio ujini ukadhihiri pale. Akapinga, akasema mimi siwezi kusujudu, siwezi, huyu mimi ni mtukufu kuliko huyu, siwezi kusujudia kiumbe ambacho nimekiona ukikiumba hapa kwa udongo. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, huyu umemuumba na udongo, mimi nimemuumba na moto. Yani kana kama Ibilisi alikuwa yasema cha usawa ni mimi anisujudie yeye huyu, si mimi nimsujudie yeye. Kwa hiyo shetani uadui wake wa mwanadamu ulianzia toka kwa Saidina Adam. Tukata kwa nafasi fupi, kisha tuje tuzungumze shetani namna uadui wake na anavyoharibu vijana. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Ustadh Abu Muhammad. Msikilizaji, dakika 35 baada.